Awali ya yote tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya uhai na tukakutana hapa kwa ajili ya kutekeleza ahadi za Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Micheweni ambazo ameziweka wakati anagombea mwaka 2020. Kiujumla, Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Micheweni anatembea na falsafa inayosema kuwa Micheweni bila changamoto inawezekana. Na hili analitekeleza kwa vitendo, kwa kuwashukuru sana wananchi kwa kumchagua kuwa kiongozi wao wa jimbo hili. Na katika kutekeleza kwa vitendo, ndo maana leo hii tumekutana hapa wanajimbo wa jimbo la Micheweni kukabidhiana mipira ya maji kwa ajili ya vijiji vyetu vya jimbo la Micheweni. Na yeye anasema kwamba anaunga mkono jitihada zote ambazo zinafanywa na wanakijiji na atahakikisha changamoto na ahadi zote ambazo amezitekeleza, ikiwemo ile ahadi ya kumtua mama mzigo kichwani. Maana yake anaitekeleza kwa vitendo, na leo hii tupo katika maeneo ya jimbo la Micheweni kukabidhi mipira hii kwa ajili ya wananchi ili wanufaike na maji. Kwa mantiki hiyo, ndugu wananchi, naomba tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Micheweni. Ameyafanya mengi na si mara ya kwanza katika kusambaza maji katika maeneo mbali mbali. Amekwisha kusambaza maji Shumba mjini na maeneo mengine. Kwa hiyo mipira hii ambayo ipo hapa na tunaiona, maana yake moja kwa moja itaenda kuhudumia vijiji vyote vya jimbo la Micheweni. Mradi huu utapita kijiji kwa kijiji ili kuhakikisha wananchi wanapata huduma ya maji bila usumbufu wa aina yoyote, hususan akina mama. Kwa mantiki hiyo, naomba nikabidhi mipira hii ili iende kuwanufaisha. Kwa hiyo
Haya, na sede ili gani? Nchi nne kwa nchi mbili ngapi hizo? Tupae vingapi? Vifaa bado.
Kwa hivyo tumekabidhiwa mipira ya maji 10 kwa ajili ya jimbo la Micheweni. Kwa hivyo nimeshuhudia na nimekabidhiwa na nimepokea
Mauja hapa Kizota.
mipira roli 10.
Mipira hii katika eneo letu ili tuweze kunufaika na wananchi wenzangu kama utaratibu alivyopanga Mheshimiwa mbunge. Namshukuru sana kwa niaba ya wenzangu, tena sana sana sana. Twaomba pale palipobakia kwenye ahadi yake aliyoiahidi aweze kukamilisha. Mungu ambariki sana, na wananchi wanamtakia kila la kheri katika tendo hili zima la kumtua mama ndoo juu ya kichwa, hali ambayo sasa haikuwa mama peke yake. Kwa maji alivyo na tabu, na babangwa atapunzishwa, si mamangwa peke yake. Kwa maana hiyo twaomba Mheshimiwa mbunge asichoke na awe tayari kama alivyo tayari kuwasikiliza wananchi wake, zile kero zao na changamoto zao ambazo zimewakabili katika jimbo lake, ili aweze kuwatatulia kama anavyolitatua hili. Sina budi kumtakia kila la kheri na shukurani zote za dhati kwa kulihudumikia jimbo lake. Niseme kwa uchache wa shukurani, alhamdulillah.
Shukuru kwa kilio chetu cha muda mrefu tulicho kilalamikia kwa Mheshimiwa mbunge kutokana na changamoto ya kupata maji katika mtaa wetu wa hapa Gereji Shehia Majenzi, na tunashukuru kwa kutekeleza ahadi hiyo kwa vitendo, na leo tunakabidhiwa mipira roli 3 ambayo tutasambaza maji katika mtaa wetu wa hapa Gereji, na itakuwa ni suluhisho la changamoto yetu. Mwenyezi Mungu amjalie Mheshimiwa mbunge awe na moyo huo huo wa kuendelea kutusaidia, na Mwenyezi Mungu ampe nguvu zaidi, afanye makubwa zaidi kuliko haya. Tunashukuru kwa hilo. Asante.
Ili kupokea, na tunamshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kutuondoshea tatizo hili ambalo kuwa tulikuwa nalo kwa muda mrefu. Kwa maana hii, baada tu kutoa ahadi zake, baada tu ya uchaguzi, Na kuteuliwa kama mheshimiwa, kutangazwa kama mheshimiwa mbunge, kweli ametekeleza ahadi zake, na sote tunamshukuru kwa ukarimu wake, na Allah ampe maisha marefu na ampe uzima yeye pamoja na sisi. Asanteni.